Sababu 2023 ndo nimeenda kumalizia sikukuu Ulaya. 24 hapa nimerudi. Kesho kutwa naenda zangu tena Japani na JNM Cargo.
Kwa mafanikio unaweza ukasema mafanikio gani ambayo umeyachuma 2023?
Mimi bado kwangu mimi siwezi kujisifia kama wale walioshuka Ubungo. Sawa? Mimi bado kabisa. Yaani mimi bado mdogo wangu. Mimi siwezi kusema tayari, maskini hana kiapo.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo siwezi kusema tayari. Kama hujitambui unaweza kusema tayari hapo ukaambia watu live. Mimi tayari nina mafanikio, mimi bado.
Ndio.
Narudia tena, maskini hana kiapo.
Yaani kwamba kwa mafanikio hayo maokoto hayo Dotto bado.
Bado kabisa.
Matajiri hao ambao unao bado.
Bado kabisa. Mimi maskini bwana bado.
Bwana. Labda
Usione kuvaa saa milioni 4 milioni 3 na ulimwengu, mimi bado.
hiyo saa shilingi ngapi ndugu yangu? Sijawahi kuona nayo hiyo.
Milioni 4 nimenunua China. Hii hapa, hii inatembea yenyewe haina beti.
Milioni 4.
Hii mapigo ya moyo yako tu. Kama una kisukari una pressure haitembei.
Milioni ngapi?
Milioni 4 hii hapa. Lakini naona nikikwambia milioni 10 dhahabu tupu.
Dotto. Umetoa mwenyewe hela mfukoni au umenunuliwa na tajiri bwana?
Hela zangu mwenyewe bwana.
Maana
Sasa hapa kama nauza magari, niko China bado nauza magari huko. Si unaona wateja wananisubiri hapa. Hawajanunua magari mpaka mimi niamke. Mimi niko China nauza magari. Wewe acha.
Sawa, 9/10, tarehe 18 nimeona Haji Manara jana amekuposti baada ya kurudi kutoka nje bwana.
Hayo sasa ndio umeacha kakaangu Bugatti.
Kuna jambo gani wewe sasa hivi na ukaribu wa Haji Manara au ndo tajiri yako mpya?
Ndio tajiri yangu mpya, si mpya tangu miaka hiyo Manara.
Sawa, tarehe 18 hapa nimesikia za chini chini kuna ndoa za Ilisa.
Ni balaa, ni balaa. Tunamuoa Zailisa, tunamuoa kabisa. Dunia itasimama. Nimemwambia kaka, watu wanapiga sana kelele. Hebu onyesha maajabu, dunia isimame. Wewe una hela sasa hivi kakaangu. Hela ndio inakufanya hivi kila saa utalii umeenda wapi? Hebu hii hela ifanyie inavyotaka. Wajue thamani ya hela ni nini, ndio ile pale. Tunamuoa Zailisa. Sisi tunatumia nguvu za hela, hatuna maneno maneno. Pesa ndio inaongea kwa Bugatti.
Watu
Kwa hiyo yote anaochukia anaofanya naye akija tutamuoa, tutamfanya nini? Pesa inatumika.
wanasema kwamba Haji Manara anamtumia Zailisa kama kutrend hivi kwa sababu ndio maana anamposti sana.
Kaka kampenda mtu wake, usingizi wake, mapumziko yake. Amtumia trend vipi? Haji bilionea star. Sasa amtumie vipi? Eh? Dada yeye pale ndo kafika. Yeye si ndo tunamsafisha dada. Aheshimike. Alikuwa huko alikotoka aheshimiki. Pale sasa dada ndo anaheshimika. Sawa? Dada huko alikokuwepo alikuwa heshimiki. Pale sasa kwa kaka Manara Bugatti ndo dada kaheshimika na thamani yake imeonekana. Sijui mnanielewa? Dada alipokuwepo sasa hivi ndo kaheshimika na thamani yake imeonekana.
Kwamba kwa Dulla Makabila Zailisa alikuwa heshimiki kule.
Bwana usinifikie huko. Mimi nishakwambia dada alikofika sasa ndo kaheshimika. Nimemaliza.
Ujue ukiangalia vizuri Dotto, Dulla Makabila ujue ndo kamfanya Zailisa kujulikana mpaka mambo ya huku Manara.
Mimi huko siko. Ninachongea tu alichoheshimika dada sasa hivi pale alipokuwepo kwa Bugatti mfalme Haji Manara kakaangu.
Au Dotto unatetea kwa sababu unapewa maokoto na Manara.
Msemaji mkuu wa nchi. Mimi wala kakaangu anipi maokoto. Wote si wazalamu wa mama Kizimkazi. Pale alipokuwepo Zailisa ndo kaheshimika na thamani yake imeonekana.
Kuna maneno watu wanasema penzi la Zailisa na Manara linaweza lisifike mbali hata kama kuna ndoa.
Jamani, wewe mwenyewe unasema hapo alifika hata mwaka mpya. Si tumemaliza mwaka mpya. Mnataka nini tena? Wengi walisema alifiki Krismasi, alifiki Pasaka, alifiki mwaka mpya. Tunamaliza mtondogo, tumempindua mwaka. Na tunaoa kabisa. Sasa mnataka alifikie wapi? Labda mbinguni. Maana mbinguni kila mtu anaenda peke yake.
Kwanza bata la walilokula mbuga za wanyama umeliona ile mzee?
Ndio mseme nyie sasa, mtasemaje alifiki penzi letu mpaka mwaka kesho?
Sisi ndo wanadolishwa mtoto ili watu wazidi kutrend mjini.
Acheni bwana, acheni bwana.
Mara mwisho kuonana wewe na Manara ilikuwa lini?
Jamani, mimi kila siku kaka naongea naye kwenye simu, nionane naye wapi? Simu si ziko live hizi, kila siku nawasiliana naye. Kila siku utajiri yangu nawasiliana naye Manara. Hii ni Vodi China nimewasiliana naye kwenye ndege.
Ndio.
Hey.
Nasikia alikuwa ni kwenye caption pale niliona alikwambia njoo chukue maokoto wako kama shilingi ngapi?
Kumbe unajua hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
Sasa unajua kaka sasa hivi ana hela. Wewe unavyoona mimi nitachukua. Mimi nikienda nachukua bahasha kubwa, dola 15,000.
Kibongo bongo dola 15,000 kama shilingi ngapi Dotto?
Kama milioni 30 na kitu hivi. Sasa ndogo hiyo.
Kumbe elimu ipo Dotto.
Si mshahara mtu uwanja wa ndege ya poti.
Hilo okoto moja.
Hey, mshahara mtu.
Sawa, kama kuna ndoa tarehe 18 wewe umekabidhiwa kamati gani na Haji Manara?
Kamati yangu ya usemaji tu ni wanyoosho wa Mbeya. Kama Haji mlikokuwa mnakisema hichi hapa kimetimia.
Kwamba
Wa Mbeya kazi mnao tafuteni. Yaani kwanza siku hiyo wa Mbeya waje na box la Panado. Sawa? Kitu wanachokifanya Haji waje na box la Panado, maana wataumia sana vichwa. Ndio wajue Bugatti ndio kila kitu, ndio msemaji mkuu wa nchi. Na mimi naomba siku hiyo mama Kizimkazi, yaani atupe hata masaa mawili tu aje kwa kaka.
Kwenye harusi ya Haji Manara.
Kwenye harusi. Mama aje, mheshimiwa wetu Rais Kizimkazi, ndio atajua Haji nani. Yaani naomba kweli mama anisikie aje tu. Hata lisali moja tu, hata nusu saa Kizimkazi aje basi. Ndio watu watajuta.
Unasema?
Ndio wajue Bugatti nani msemaji mkuu wa nchi.
Ile ombi lako Dotto kama Dotto.
Wa kwanza mama, wa pili jeshi la polisi, wa tatu Haji.
Hivi unaweza kuambia neno gani wale ambao wanamsema vibaya sana Zailisa? Oh, angalia vijana wenzako umefuata pesa, huyo mzee.
Oya, nikwambie kitu. Hawana akili. Maisha ndo yalivyo. Hata wanaomsema Zailisa leo akichukuliwa na matajiri wengine, nao watazidi kusemwa na watu wengine.
Anaitwa nani?
Sio, unaelewa? Ah, acha umbea basi. Wewe bwana, hao nayo ndo huko huko ulikotumwa. Sasa ngoja kuonyesheni Manara kesho kutwa.
Hamna baba.
Ndio mtajua Manara nani na bendera itashuka nusu mlingoti. Viongozi wote watakuja pale. Na waomba viongozi wote wawepo pale siku hiyo. Mimi hapa naongea mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Kwa shughuli ya kakaangu viongozi mbalimbali naomba siku hiyo wawepo.
Sawa, tukiachana na issue ya Zailisa na Haji Manara, tunakumbuka kabla hujaondoka China Blaza ulifoka sana Lava Lava na Billnass kwa kitu ambacho amekufanyia kuchukua kauli yako. Nilikuwa nataka kujua kwanza, wewe ulikuwa hauna taarifa, just kauli ulisikia kwenye mziki, au ulikuwa una taarifa lakini hamkukubaliana kabisa makubaliano kwamba itumike au na vitu kama hivyo?
Taarifa nilikuwa nayo, sinaona mitandaoni. Bila kuletewa na mtu. Taarifa sinaona mitandaoni, watu wananitagi nione. Kwa hiyo vitu vyote ninavyo.
Kwa hiyo wale walitumia kabla wewe kukwambia ukweli.
Swali niona kaka yao wakataka kunipanda kichwani. Ndio pale mimi sasa nivuashia moto. Ndio akaona kumbe brother sasa hivi Sedoto yule kashabadilika, kashajisajili kote huko wapi, kwa hiyo tatizo.
Kwa hiyo ulichokuwa unawadai hasa ni nini baada ya kuwaambia kwamba bwana mmetumia kitu sio cha kwenu na bila ruhusa?
Wanilipe hela.
Wamekulipa?
Wamenilipa, kwani wasinilipe? Oya, kukosa nani Nandi, yule Beli Nice angejuta.
Nandi ndo amekulipa.
Namshukuru dada, na mimi nikanamwonea huruma mjukuu wangu, na mtoto alimzoea sana Beli Nice. Alikuwa halali bila Beli Nice, mtoto hali paka Beli Nice. Sasa ningilaumiwa na jamii.
Hapo unajua ndoto watu wanasema hilo jina unalikosea kulitaja je?
Jina lake ni Limo, yule ni Mchaga. Ili Beli Nice alipewa tu mtaani. Sawa. Alipewa pale Mafele maskani, sawa. Jina lake ni Limo, Limo Sebastian. Mimi ndo nimemlea yule. Yule kazaliwa hapa Kinondoni Brazili.
Jina lake kamili kamili kabisa.
Limo.
Hilo la nani?
Beli Nice alipewa tu maskani pale.
Sasa hilo la Beli Nice wanasema watu unalikosea, litaji Beli Nice, Bill Nas.
Linaitwaje? Mimi ndo nalijua, nyie ndo hamjui Beli Nice.
Kwa hiyo si kumbe tunakosea.
Nyie ndo mnakosea. Yule mdogo wangu kabisa.
Namshukuru Nandi.
Amshukuru dada.
Kwa hiyo bila Nandi wewe ungefanya maamuzi gani ndio?
Maamuzi ya haraka nilikuwa nampeleka sento kwanza akalala hata wiki mwezi. Akamnyosha mtoto kila siku asubuhi sento uje.
Unajua maneno yako huenda wewe unachukulia kawaida, lakini maneno ambayo yanakuwa sana. Moja ya clip ambayo nimeona wanajeshi wanaitumia kauli yako hapa ipo wakiwa katika mazoezi yao.
Sawa sawa.
Hicho kitu kinakupa wewe kitu gani moyoni mwako?
Kinazidi kunipa umaarufu na nitaheshimika na nitalindwa na jeshi la polisi.
Baada ya kuona ile clip ulijisikiaje?
Oya, mimi sipotei hivi hivi kaka, potea mnyama. Mimi hapa ninapokuwepo serikali najua ninajilipia rais.
Sasa sawa, wale wazee wa kazi wametumia neno lako.
Sasa wale si ndio wenye neno lao?
Wale
Usinigombanishe, wale ndio wenye neno lao nilowaruhusu.
nikajua kwamba na wale pia
Wewe una hapo, lakini wale masaa 24 ipo. Wale ndio wenye neno lao. Usinitoe kwenye reli bwana. Wale ndio nimewaruhusu kabisa, nimefurahi. Roho iko safi. Na ndio mmeamini kama Doto kweli mji wake wa mama Kizimkazi. Jeshi la polisi mbona mmezidi zidi maneno, wao wako kwenye gwaride wakakupeni. Hapa ipo. Hapa ipo Doto Magari, hapa ipo.
Kwa hiyo wale kutumia wadai.
Wale liko live, ndio wenye neno lao, narudia tena.
Wala hutaki neno lolote.
Wale ndio wenye neno lao.
Una maneno mengi, msanii akitokea akatumia neno lako nyingine labda ukihitajika utaitwa.
Namfunga.